Welcome to my YouTube channel. Bado niko nimekutana na marafiki zangu tena hapa. So tuongelee uchumi na tuseme aje kama sisi vijana. Sisi bado tunatafuta ajira. Inafaa tujiendeleze kimasomo ama tujiendeleze kwa elimu. So nimekutana na marafiki zangu hapa. So labda tusikize 1 2 3 wanasemaje hapa. Ah, vipi bro?
Hapo poa.
Eh. Hapo umetulia hapa hivi.
Ah, nimetulia tu.
Sasa bro, hii uchumi unaonaje nakupelekaje?
Uchumi ni mbaya sana. Yaani ni mbaya sana. Hata sisi tunaweza sema vipi. Hapo saa hii na kitambo ni tofauti sana. Eh. Yaani kitambo kama kitambo kulikuwa na vitu vilikuwa bei ya chini. Lakini saa hii kila kitu kimepanda. Sasa hatujui hata tutafanya nini.
Sasa wewe labda kama umeoa nini hivi ama kazi, ajira za kazi zimepotea, unaweza hapo?
Hata saa hii mimi kwa mfano nimeoa. Saa hii kazi ni kama ile kibarua. Unaweza enda siku mbili ama ukose. Na una watoto kwa nyumba, watoto wawili. Watoto wanataka kula, watoto wanataka nguo, watoto wanataka viatu. Sasa sijui hadi zile pesa utatoa wapi. Na hiyo pesa yenye uko nayo ni ya chakula peke yake. Nyumba kulipa yenyewe ni shida. Hasa hapo penye tumefikia saa hii, yaani ni kubaya.
Ja, kwa nani, kiongozi wa upinzani kwa jana kwa habari alisema kama wale wabunge wataenda kupitisha ule mswada, basi itabidi warudi njiani. Unaona yuko sawa?
Mimi sioni kama iko sawa. Hapo hata akienda kule apitishe vipi, hiyo haiwezekani. Yeye venye alikuwa ameamua mwanzo, venye ilikuwa maandamano angeamua. Lakini yeye anaenda anasimama, anasema anasimama. Hasa hapo hata hatujui itakuwa vipi. Sisi mashabiki wake sisi ndio tunaumia. Hapo yeye akishaongea na yule, ataenda aketi wapi? Aenda aketi kwa ofisi kule, yeye atulie. Lakini sisi huku wenye sisi watu wa chini huku, sisi ni mashabiki wake. Sisi ndio tutazidi kuumia huku. Eh.
Na hii nini ya serikali ya mswada ambayo ilipelekwa bungeni jana, kwa ikipitisha kwa mfano imekufavor wewe kama kijana ama bado itakuwa imekufinyilia kidogo?
Hiyo itakuwa imefinyilia tu. Sababu wale wenye watakuwa wanasaidiwa pale na zile nanio, wale viongozi wengine, wale watu wakubwa wakubwa, lakini sisi watu wa chini, sisi hatuoni kama itatusaidia mahali sisi. Eh.
Asante kijana mwenzangu hapa hivi. Na kabla sijaenda, hii nchi kwa mfano sasa hivi venye kuna upinzani nini, kuna nini maswala ibuka chungu mzima, kama wewe kijana tuambiaje yule vile kijana ambaye anakusikiza pale?
Hata yule kijana mwenye ananisikiza pale, mimi ningemwambia wewe fanya, ukipata kazi, fanya kazi kwa bidii. Hapo sasa hatuwezi tegemea serikali au tutegemee nini? Wewe bidii yako ndio itakusaidia. Hakuna mahali popote penye utaenda tu wafuata serikali waenda nini kusaidia huko, hakuna. Wewe ukipata kazi kibarua, ng'ang'ana, ufanye kama una nini, haya shughulika na mambo yako. Lakini eti mambo ya serikali eti watanitumia nini ama mambo mswada, hiyo ni uongo. Sasa mimi ningewaomba, wewe ukipata kazi, fanya kazi kwa bidii. Hiyo ndio itakusaidia peke yake. Hakuna nyingine ya kusaidia. Ah.
Asante.